Unajua ni mara nyingi sana nimekufuata kukueleza neno moja tu, ninakupenda, lakini mara zote umekuwa ukinikataa, alafu sababu huniambii. Yaani mpaka sielewi nifanye nini, nikufanyie nini mpaka uelewe kama mimi kweli nakupenda. Angel, nifanye nini?
Wewe mbona unashindwa kuwa mwelewa? Si nishakwambia kwamba mimi sikupendi? Mm? Kwa hiyo unakuwa sio mwelewa wewe. Mm? Sitaki kusikiliza maneno yako mimi.
Angel, Angel, wewe ndo mdogo wake Angel.
Eh, mimi ndo mdogo wake Angel.
Bwana, sasa nimekuita hapa bwana, nataka nikueleze kitu kimoja, ukamwambie dada yako, sawa?
Ndio.
Kiukweli mimi nimetokea sana kumpenda dada yako, nampenda kweli kweli, yaani mpaka sielewi, lakini issue inakuja sehemu moja. Dada yako yeye anasema mimi hanipendi, sawa? Sasa hakuna kitu kisichokuwa na sababu, eh? Yaani hanipendi lakini haniambii sababu ni nini. Sasa nikasema nimtafute mtu ambaye angalau kidogo anaweza akanisaidia kujua kwa nini Angel hanipendi. Kwenye pitapita zangu nikaambiwa kwamba wewe unaweza ukanisaidia kwa sababu ni mdogo wake.
Da! Ila kwa ninavyomjua dadangu, kazi ngumu kweli.
Mm. Kwa nini?
Da! Dadangu bwana yule, tunamjua wenyewe. Ila nitajaribu. Nitajaribu.
Hebu nisaidie bwana.
Sawa, nitajaribu.
Sawa.
Sehemu nilikuwa nataka niende, basi ngoja niwahi. Ila nitajaribu.
Basi basi, haina shida. Mimi shida yangu ilikuwa ni hiyo tu.
Ah, haina shida.
Haya, poa dogo.
Poa.
Basi sawa.
Poa.
Usifeli basi.
Haina shida.
Akirespondi uje kuniambia.
Poa.
Sawa?
Poa.
Umeniita na kusikiliza na mambo mengi ya kufanya sana.
Vikram, si unajua mimi nakupenda.
Hivyo mwanamke, unataka mimi niongee kwa lugha gani ili mradi unielewe? Nimekwambia sihitaji mwanamke, sitaki kuwa na mpenzi kwa sasa.
Vikram, nakupenda mwenzio.
Wewe
Siwezi kuishi bila wewe mwenzio.
usinishike. Nimesema sihitaji kuwa na mwanamke. Nataka nifanye kazi. Nimekuja hapa mjini kwa ajili ya kazi, sijaja kwa ajili ya kumtafuta ya kuwa na wapenzi.
Nakupenda Vikram.
Nyewe wanawake mjini vipi? Mkiona tu mtu ameng'alang'ala kidogo mnataka kwanza. Wewe nimekwambia
Nakupenda mwenzio, naomba unielewe basi japo mara moja tu.
wewe mwanamke, sihitaji, naomba usiniharibie siku. Kama umekuja kwa ajili ya mapenzi, naomba ukae mbali, ila kama umekuja kwa ajili ya kazi zingine, naomba uniambie.
Naomba unielewe.
Usije ukaniharibia siku kabisa. Niache bwana. Hebu niache.
Vikram. Vikram. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Kwa dadangu kama nilivyokuambia, amenituma kama hivyo nilivyokuelezea, anahitaji jibu.
Vile umesema ni upi ndio yule mweusi mweusi yule?
Ndio.
Aha. Basi sawa, wewe nenda kamwambie tu mimi simtaki.
Unasema?
Kamwambie mimi simtaki.
Dada, kwa nikamwambia kabisa umtaki.
Eh, simtaki na watu wakikuagiza huko watu ajabu ajabu ambao mimi siwaelewi, naomba usiniletee taarifa zozote. Unanielewa?
Sawa.
Eh, kamwambie mimi simtaki. Kamwambie kasema hakutaki.
Ah, basi sawa, kama wewe umeniambia hivyo, mimi nitaenda kumfikishia.
Eh. Mimi mwenyewe na mambo yangu yananivuruga hapa kichwani afu unaniletea taarifa nyingine.
Sawa, basi mimi naenda kuendelea shughuli zangu.
Haya.
Da, kwa blaza ndio hivyo, mimi nimejaribu, nimetumia uwezo wangu wote, lakini jibu alonipa ndio hivyo, kasema hataki.
Yaani kwa amesema hataki kabisa.
Amesema hataki.
Hajakueleza sababu.
Hajanieleza sababu.
Sasa okay mdogo wangu, haina shida, sawa. Nashukuru kwa msaada wako. Mimi nitajua cha kufanya. Sawa?
Basi sawa, mimi ngoja niondoke.
Haina shida. Angel.
Bosi. Habari sasa.
Salamu. Vikram,
Na bosi.
kwa nini umechelewa?
Bosi, wakati nakuja kuna mpuzi mmoja alikuwa amenisimamisha hapo, ndo amenisababisha mpaka mimi nimechelewa. Ila samahani bosi, naomba nisamehe.
Sawa. Ila nadhani unanifahamu vizuri.
Ya, nafahamu bosi.
Katika vitu sipendi ni kucheza na kazi. Sawa?
Ndio.
Na nadhani unanifahamu vizuri vile vile. Sipendi masiara katika kazi. Fanya masiara na mambo mengine lakini sio kazi.
Ndio bosi.
Umeona kama unavyochelewa hivi? Unakuwa unaniweka mimi katika mudi mbaya. Mwisho wa siku naweza nikaamua yani maamuzi ambayo mwisho wa siku atakost wewe na maisha yako. Utakuwa umepata faida gani?
Bosi, tusifike huko bosi wangu, naomba nisamehe bosi wangu.
Inabidi utambue unachokifanya sasa. Sawa?
Ndio bosi.
Chunga sana. Sasa ile issue ambayo tuliongea last week.
Of course ya issue ya nani kule?
Yes.
Nimeipata.
Ya bandarini. Sawa. Kwa hiyo hapo itabidi utoe mzigo bandarini, sawa? Uipeleke Kongo. Sio Brazzaville, DRC. Sawa? Umenielewa vizuri?
Bosi, nimekuelewa kwa hilo.
Usio kachanganya, sio Brazzaville, ni DRC. Sawa, nenda kajiandae.
Sawa bosi.
Angel. Angel, umekuja.
Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Yaani umeamua kunifuata hadi nyumbani kwa bosi wangu. Bosi anayeniweka mjini mimi umeamua kunifuata wewe, si ndio? Umeona kule njiani kukutana kule njiani haitoshi, umeamua kunifuata hapa, si ndio?
Vikram, unamfahamu Angel?
Bosi, huyu ndo mtu ambaye nimekwambia amenichelewesha hapo nje. Hapo nyuma hapo wakati nakuja, huyu ndo mwanamke ambaye amenichelewesha. Oh, nakutaka, nimeshaambia mimi simtaki, sihitaji mapenzi. Kwani unielewi wewe mwanamke? Ah.
Yaani Angel unathubutu kutoka na Vikram unanikataa mimi kabisa?
Mimi nampenda hivyo hivyo.
Yaani unapiga teke kapu la hela, unamfuata kibaraka wangu sasa, si ndio hivyo?
Mimi nampenda hivyo hivyo.
Maana kijakazi wangu huyu. Eti mwambie bwana.
Ndo kama alivyokuambia bosi hivyo.
Kabisa. Sasa Vikram, nadhani unanifahamu vizuri. Si unajua protocol za kazini hapa?
Ndio bosi.
Nikumbushe.
Yaani sitaki kujihusisha kabisa na masuala ya mapenzi.
Yes. Kwa hiyo hapo akili kichwani. Mimi natangulia.
Huyu mwanamke ni mara ngapi nimekwambia usinifuatilie fuatilie bwana? Hebu achana na mimi bwana, unanichanganya tu akili yangu hapa.
Vikram, nakupenda.